Ni katika vijiji vya Kamakut na Muno katika wadi ya Kamariny, Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wenyeji hapa wamefika asubuhi na mapema angalau kuchota maji kabla mifugo na idadi ya wanakijiji wanaotafuta maji kuongezeka.
Kuanzia mwezi wa 11, 10 mpaka saa hii hatujaona mvua, maji imeenda chini. Saa hii tunaona tu kalaini ya maji.
Kando ya mto huu, ukulima wa mboga unaendelea. Mkulima huyu bila kujali maslahi ya wenyeji analima ndani ya chemichemi ya maji.
Watu wameanza kulima mpaka karibu kando ya mto. Ilhali zamani kulikuwa na watu hawakuwa wamelima.
John Kipchumba, mkaaji wa eneo hili, amesema kuwa mto huu ni tegemeo pekee na hili kutoshelesha wanakijiji wamebuni mipangilio ya kuchota maji.
Hapa tu ndio mahali ambapo area hii kwa karibu 5 kilometers circumference wanatumia hapa. Zaidi yenye tunalia sana ni shule. Shule sasa tumepanga siku ya shule wanakuchanga Monday asubuhi na Wednesday na Friday.
Katika mji wa Iten na wenyeji wanafika katika afisi za kampuni ya kusambaza maji ya Itwasco angalau kupata maji ambayo ni kiungo muhimu. Kulingana na waziri wa mazingira na maji katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Jason Kiplagat, bwawa la Sabor iliyokarimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 2 tayari imenyauka.
We are experiencing very hard times when it comes to water around, but it's basically because of the weather conditions during this time of the year.
Ili kukimu mahitaji ya wateja zaidi ya 3,000 wanaoishi katika mji wa Iten, sawia na shule pamwe na hospitali ya rufaa ya Iten, Kiplagat amesema kuwa wanatoa maji katika bwawa la Yokot inayotumia umeme, gharama ambayo amesema ni kali mno.
The volumes in Sabor has really, really drastically gone down. And to ensure that we balance and we substitute the difference, what we've done is we've gone ahead and started extracting water from Yokot Dam.
We now have rivers which have dried, especially the main river that feeds Iten, that's the Sabor River, which is now completely dry. And we have since changed to pump water from Yokot River to support the town and the schools around. So, and even that river, it's almost drying again, that we are praying God that the rains can come very quickly so that we can have water in this town.
Ili kukata kiu, wanaoishi katika nyanda za Kerio wamevamia chemichemi katika mji wa Iten. Uchimbaji wa mashimo haya, kando na kupata maji, uharibifu wa mazingira pamoja na kuweka wenyeji katika mtego ni wazi. Mto wa Kessup katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini kwa kawaida ina maji mengi, ila kwa wakati huu hamna tone. Kondoo huyu amekosa kukata kiu baada ya kutafuta maji kwenye mto huu. Uharibifu wa mazingira, kulingana na kamishna kaunti ya Elgeyo Marakwet John Korir, Gavana Wesley Rotich na mkurugenzi wa mazingira Joseph Kimutu, ndiyo chanzo kuu ya ukame.
To a greater percentage, we attribute this one to deforestation and lack of elaborate programs in certain areas which have been opened up for farming. So it leads to dwindling of water percolating to the Kerio River.
I want also to give warning to all those who burn catchment areas, all those who burn the escarpment. You are not punishing the governor. You are killing your children. You are killing yourself, because when there is no food, you will die. When there is no water, your animals will die. When there is no water, your children, wife, or your husband will suffer.
It is an issue. Charcoal burning is really, really destroys a lot of vegetation. And if you look at most of the vegetation that is being cut down, it is actually the indigenous valuable trees that are adapted to that particular environment.
Rotich amesema kuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet imepoteza msitu kwa asilimia 10. Upanzi wa miti aina ya eucalyptus pia ina madhara katika chemichemi ya maji.
Tuko sasa 29. Tumeshuka chini by 10%.
So, na hiyo ni hatari sana. Wakati watu wanaenda mbele, sisi tunarudi nyuma. Na tukirudi nyuma, ndio imeonekana. Umeona for the first time maji inakauka Elgeyo Marakwet. Haijawahi kauka tangu, lakini for the first time rivers ama for the first time mito yote inakauka. Kumaanisha hiyo 10% ilikuja chini ndio imekausha mito.
If they must open up their land, they should also take care of the indigenous trees which have been conserving our environment. So the practice, by and large, this kind of practice where you open up land for agriculture and at the same time you burn charcoal, you even destroy the kind of humus and the ecosystem in that particular ecology.
We bring down all these eucalyptus species of trees that are around our catchments.
We still have some few cases of encroachment into gazetted forests, cutting down the trees and even some isolated cases of illegal logging. And that is actually threatening the government's efforts in bringing out, in combating climate change and increasing through the increasing of forest cover.
Je, yapo sheria inayotoa mwongozo katika ukulima karibu na chemichemi ya maji? Na kama yapo, je, wakulima wanaifahamu ama ni mapuuza tu?
We are not telling farmers that they should not reap the wetland benefits. They should reap the wetland benefits like the water abstraction, controlled water abstraction, vegetation, controlled grazing. But our most important thing is conservation. Maintain the minimum distance of 6 meters from the highest watermark for the smaller wetlands. For the big wetlands like Sing'ore, we can keep up to 30 meters. Of course, not taking one's land, but leaving it for natural conservation so that we can keep the wetlands safe.
Mabadiliko ya hali ya anga, kwa kimombo climate change, imeonekana wazi, na ili kubadili makali ya mabadiliko ya hali ya anga, ni sharti mimi nawe kulinda msitu pamwe na kupanda miti na kutunza chemichemi ya maji.
When we talk of climate change, we are talking of an increase in global average temperatures, which have really been scientifically shown to have increased.
Na hata kama ni shamba yako ya nyumbani na ni catchment area, inasaidia watu wengine, inasaidia majirani. Usikuwe selfish ya kusema, "Wacha niharibu ndio watu wakose maji."
We are taking care of our wetlands. Maybe the greatest challenge is the sustainability, which we are working hand in hand with KFS officials and sensitizing the public to understand the meaning of these wetlands.
Kila mtu anapanda miti yeyote. So ingekuwa heri extension officers wenye wanaelewa mambo ya conservation wakuje waeleze wananchi ama wakulima ya kwamba miti gani inapaswa wapande karibu na maji ama karibu na mto, alafu kuna zingine yenye inapandwa mbali na mto.
Mabadiliko ya hali ya anga huenda ikaendelea kusababisha madhara, iwepo uharibifu wa mazingira, sawia na kulima ndani na nje ya chemichemi ya maji. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, langu jina ni Christopher Kipsang.